Wamiliki wa magari hujipata pabaya wakati kampuni za mafuta zinapoamua kuongeza kiholela bei za mafuta, wakati mwingine kwa zaidi ya shilingi 10. Hatua iliyopelekea waziri wa kawi kuchukua jukumu la kuratibu bei hizo.
The Minister for Energy has powers under the Energy Act, Section 102W, to make regulations on advice of the Energy Regulatory Commission to determine retail prices of petroleum and petroleum products.
Bei hizi mpya zitakuwa tofauti kulingana na maeneo, huku Nairobi, Kisumu na Mombasa wakitarajiwa kufuata mpangilio tofauti. Hapa jijini Nairobi, mafuta ya petroli super yanatarajiwa kuuzwa kwa shilingi 94 na senti 30, regular ikitarajiwa kuuzwa kwa shilingi 94 na senti 39. Diesel nayo itauzwa kwa shilingi 87 na senti 45. Nayo mafuta taa yakitarajiwa kuuzwa kwa shilingi 75 na senti 83 kwa mwezi huu.
The objective of these regulations is to establish maximum pump prices and to put in place the frequency in which such maximum prices will be fixed.
Tume ya Kitaifa ya Kuratibu Shughuli za Sekta ya Kawi itakuwa ikifanya kikao kila mwezi na kutoa bei tofauti katika kila eneo. Chini ya sheria za kawi, watakaopatikana na hatia ya kupandisha bei za mafuta zaidi ya kiwango kilichotolewa watatozwa faini ya shilingi milioni 1 au kunyang'anywa leseni zao za biashara au yote mawili.
Energy.
Inasubiriwa kutizamwa jinsi sheria hii itakavyoilainisha sekta ya mafuta nchini.
Who is coming in is our PS.
Damaris Kitavi, KTN Leo.